Kuna mtu akiingia kwenye sahani, akitoka pale unakiri kwamba naam, mtoto wa kiume amekuja hapa, amepita. Wallahi unakiri. Ananyenyua tonge la ugali mkononi hapa, atatoka na tonge tatu hapa, kwa sababu kuna nyingine, hii ya kwanza ni mukaddima, hii inakwenda bila mboga hii. Mukaddima bwana. Anaitupia hivi hivi ikiwa haina chochote, ni mukaddima kusafisha njia. Iliyobaki inakatwa mara mbili, yaani kuna imamu na maamuma hapa mkononi, lakini ni tonge za maana kabisa kabisa. Halafu huyo mtu anatumia kidole hiki ibahamu kutoboa hii tonge hapa, anaifanya kama bakuli. Ufundi mkubwa sana huo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Akiingia kwenye bakuli ya mboga, basi tena nyinyi wengine mtakuwa mnashukuru tu. Alafu ikienda ile wala hatafuni, ikifika imekwenda nyingine nakuja hapa. Ni utaalamu huo, anaingiza mara moja, anaenda kwenye sahani. Sasa huyo nia yake kuwashinda. Sasa ukiishi maisha tulioishi nyumbani, unakuwa unaogopa kukaa na makundi kwenye chakula. Unajua pengine hapa atatokea mtu kama yule, unakuwa unaogopa kwa sababu wengine shujaa.